Mradi wa Sauti ya Binti kwa furaha, na tunapongeza juhudi za mradi huu kwa kutuletea mashine ya kuhifadhia taulo za wasichana ambazo kwa upande wa wasichana ni faraja wakati wa siku zao, basi watakuwa na uhuru wa kukua zile pedi kwa kununua kwa shilingi 200, anaweka 200 kwenye mashine au 500 anapata taulo yake. Mradi huu utawasaidia wasichana hata kuinua ufaulu wao, kwani watakuwa na uhakika zile wasiwasi za siku za mwezi zitakuwa zimeisha. Lakini vile vile nampongeza balozi mgeni wetu wa leo rasmi siku ya leo ya uzinduzi wa mashine ya taulo za wasichana. Balozi ameongea vizuri na wasichana, na wasichana hasa wenye mahitaji maalum wamefundishwa. Taasisi hii au mradi huu umewafundisha wasichana hasa wenye mahitaji maalum jinsi ya kuwa wasafi, jinsi ya kutengeneza pedi na jinsi ya kujiamini au kutokuwa na hofu wakati wanapokuwa kwenye siku zao. Na wamesema kwamba wao wako tayari kutunza mashine kwa kufuata maelekezo kwa matumizi zaidi, yani ya miaka mingi zaidi. Na vile vile wameshukuru kupata vitabu vya Hedhi Salama ambapo vitakuwa vinawaelekeza namna ya kujitunza wakati wakiwa kwenye hali hiyo.
Mwili huu ni mali yako.
Makofi, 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 makofi.
Huwezi kujifanya kama vile huufahamu mwili wako au ni mali ya mtu wengine kama bidhaa.
Leo tumezindua mashine ya kutolea pedi hapa Jangwani Sekondari, mashine ambayo tunaamini kabisa kwamba yatakuwa ni mkombozi kwa watoto wa kike hapa shuleni, ukizingatia kwamba watoto wengi wanaosoma katika hii shule wanatoka nyumbani, na wanapokuwa wametoka nyumbani wanapewa fedha kidogo ambazo wanazitumia kwa shughuli mbalimbali zikiwemo kujipatia chakula pamoja na mahitaji mengine madogo madogo. Sasa inaweza ikatokea mtoto akapata dharura awapo shuleni akaingia kwenye hedhi bila utaratibu kutokana na mazingira tofauti tofauti. Inapotokea hivyo inakuwa rahisi sana kupata huduma kwa karibu kwa sababu mashine ipo, inahitaji kuchangia kidogo sana. Kwa hiyo tunategemea kwamba mtoto hata kama atakuwa amepewa hela kidogo sana, hata 500, maanake ni kwamba ana uwezo wa kupata huduma ya kifaa cha kujihifadhia wapo hedhini kwa shilingi 200 na bado akabaki na fedha kwa ajili ya matumizi mengine. Elimu hii wanafunzi wameipenda kama ambavyo imeonekana wanafunzi wakifurahia, kwa sababu ni kila mmoja ana uwezo wa kuaccess hiyo huduma. Kila mmoja ana uwezo huo, ana uwezo wa kupata shilingi 200 kwa ajili ya kupata hicho kifaa, hiyo taulo kwa ajili ya kujihifadhi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vitatusaidia na tunaamini ufaulu utaboreka kutokana na hii huduma.